Bwana, karibu sana A Digital, na natambua na nafahamu kwamba unaelewa nini ambacho kinaendelea katika lile janga la Kariakoo ambalo limetokea weekend hii baada ya ghorofa moja pale Kariakoo kupata hitilafu na kudondoka na kufunika watu wengi sana ambao serikali bado inaendelea na harakati za uokozi, lakini pia hata kwa wale ambao kwa bahati mbaya wamefariki, miili 13 leo inazikwa na inaagwa pale katika viwanja vya Mnazi Mmoja, na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwepo pale kwa ajili ya kuongoza zoezi zima la sala ya mwisho kwa ajili ya kuaga ama kuaga mili ya wale watu 13 ambao wamepatikana wakiwa tayari wameshafariki. Lakini harakati nyingine za uokozi bado zinaendelea kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaokolewa Watanzania wenzetu ambao mpaka sasa hivi wako chini ya kifusi kwenye jengo hilo. Mpaka sasa jeshi la uokoaji linaendelea na jitihada. Sasa bwana, katika kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni pamoja na mastaa mbalimbali kujitokeza kwa kutoa akaunti namba zao kwa ajili ya watu kuchangia ili waone namna gani ambavyo wanaweza kuwashika mkono wahanga wa tukio hili. Mwanadada mrembo, mfanyabiashara, lakini pia mwanamitandao Niffer ni miongoni mwa mastaa ambao walijitokeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anachangisha ili aone namna gani ambavyo anaweza akawa miongoni mwa watu ambao wanatoa msaada kwenye janga hili ambalo limetokea hapa Tanzania. Sasa baada ya Niffer akatokea pia Diva the Boss, akawa ni miongoni mwa watu ambao wanachangisha, lakini pia Resti ni miongoni mwa mastaa pia ambao wamejitokeza pia kuchangisha. Sasa baada ya harakati zote hizo kuendelea, tumeona kuna baadhi ya mastaa wengine wakawa wana comment, wanatoa ushauri wao kwamba si vizuri kutumia akaunti binafsi kuchangisha kwenye janga kama hili. Kwa nini kusiwe na akaunti maalum ambayo itakuwa inahusika kuchangisha, lakini ikiwa imetoka serikalini na sio mtu tu mwenyewe kujiamulia kila mtu toa akaunti za kuchangisha. So maoni yakawa mengi sana, wengine wakasema wapo sawa, wengine wakasema hapana wapo sawa, wengine wakasema wameenda mbali zaidi, wakasema vipi kama pesa hizo zikitumika kwenye utapeli, yani mtu akawa ametapeli wa Tanzania na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimepelekea serikali kutoa akaunti maalum kwa ajili ya kuchangisha. Lakini ikaenda mbali zaidi baada ya kauli ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusema kwamba haruhusiwi mtu yeyote kuchangisha pesa kwa ajili ya kwenda kutoa misaada ya janga hili, kwa sababu tayari serikali imeshatoa akaunti maalum kwa watu kuchangia kwa anayehitaji kuwasapoti ama kuwasaidia hawa watu ambao wamepata majanga hayo. Sasa jeshi la polisi tayari limelilisha baada ya agizo hilo, jeshi la polisi limemtafuta na limeshampata mrembo huyo Niffer, mwanadada huyo ambaye ni maarufu Niffer, na tayari anashikiliwa na jeshi la polisi, huku ikisemekana pia kwamba akaunti zake za benki zikiwa zimeshikiliwa. Kwa nini alikuwa anachangisha na kibali ametoa wapi? Hiyo imepelekea sasa wachangishaji wengine kama Diva the Boss kusema kwamba waliokuwa wanachangisha warudishe miamala na vitu vingine kama hivyo. Manake ni kujitoa sasa kwenye kile ambacho walikuwa wanakifanya cha kuchangisha. Sasa maoni ya wadau yanazidi kuwa mengi. Imekuwaje kwa Niffer, itakuwaje kwa Niffer baada ya kukamatwa na jeshi la polisi, kuhojiwa nani amempa kibali cha kuchangisha. Sasa je, kama aliamua mwenyewe kuchangisha kwa moyo itakuwaje? Hali yake itaendeleaje? Watu wengi ambao ni mashabiki zake, wengi ambao wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii wameonyesha pia kukasirishwa kukamatwa kwa Niffer, ikionekana kwamba alikuwa anafanya jambo la kiungwana, kutoa misaada na vitu vingine kama hivyo. Wewe pia msikilizaji ama mtazamaji wa A Digital, unaweza ukatoa maoni yako hapa kwa kile ambacho kimeendelea kwa mwanadada huyo Niffer ambaye alikuwa anachangisha. Kukamatwa kwake, unahisi labda serikali ipo sawa, kutaka kujua nini haswa ambacho alitoa wapi kibali cha kuchangisha. So sisi kama A Digital bado tunaendelea kufuatilia tujue nini itakuwa hatma ya watu hawa ambao waziri mkuu amesema wakamatwe, waliokuwa wanachangisha watu kupitia hili janga la Kariakoo. Hatima yake ni nini? Sisi hapa kama A Digital bado tunafuatilia na tutaendelea kuku updates. Kikubwa endelea kuikumbatia A Digital, subscribe ili uwe wa kwanza kuona matukio ambayo tunakuwa tunakuwekea